Tuko hapa leo ambapo timu nzima ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa, ambapo tumefika kuendelea kuzungumza na wananchi ambapo watakwenda kutoa maoni yao tofauti tofauti juu ya 4A9 ambayo imefanya vizuri sana katika bonde hili la Kilombero, Ulanga pamoja na Malinyi, Mlimba ambapo imefanya vizuri sana. Lakini baada ya kumaliza tafiti zake T.R.Msigwa, sasa tunataka kukusanya maoni kujua wananchi wanasemaje juu ya dawa hii ya 4A9 ambayo imefanya vizuri katika bonde hili la Kilombero. Lakini pembeni yangu niko na mama hapa ambaye atakwenda kuzungumza naye, atatuambia maoni yake ni nini juu ya 4A9. Mama, habari yako?
Nzuri.
Uzima upo?
Upo.
Shikamoo.
Marahaba.
Habari za hapa?
Hapa kwema.
Ningependa ujitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Maria Daniel Macheula. Natokea Mofu.
Ni mkazi wa Mofu. Hapa kwa sasa upo Ifakara.
Sasa nipo Ifakara hapa kimatatizo kidogo hospitali hapa.
Una shida gani ambayo inakusumbua?
Hapa nimemleta mwanangu kujifungua na ameshajifungua siku ya Ijumaa tarehe 27. Na tumesharudi Jumanne tunaelekea Mofu.
Sawa, si tupo hapa, lengo letu ni kutaka kufahamu maoni ya Watanzania juu ya 4A9. Wewe kama Mtanzania mwana Mofu ambaye kwa sasa upo Ifakara, unaifahamu vipi 4A9?
Nimeifahamu 4A9 kwa kupitia redio Pambazuko, akijitangaza Dr. Msigwa. Mwaka nimeusahau kidogo, alijitangaza hiyo dawa ikiwa wakala akiwa Dr. Mpapai. Na nimeisikia na kwa majirani ambayo waliwahi kutumia hiyo dawa walisema kuwa iliwasaidia. Ila kwa siku hizi za miaka ya katikati ilizima kwanza 4A9 kwa Dr. Msigwa. Sasa hivi tunamsikia tena kwenye redio. Ila kumuona bado katika kijiji chetu cha Mofu, kata yetu ya Mofu.
Kwa hao watu ambao uliwasikia ambao wanatumia 4A9, je, kati yao kuna mmoja ambaye alikuwa na tatizo ambalo unalifahamu?
Yeye alidai kuwa na pressure. Alikuwa na pressure.
Na je, tangia ametumia 4A9 maendeleo yake yapoje mpaka hivi sasa?
Kwa kipindi kile alidai kuwa maendeleo yake yalikuwa mazuri. Alafu baadaye yule jirani yangu alihama, sio kama alielekea wapi, sielewi mpaka sasa.
Sawa, na unaona kuna utofauti gani kati ya tiba hizi za tiba mbadala na tiba za kihospitali hizi za kizungu?
Tofauti zipo kwa sababu dawa hizi za tiba mbadala vipimo kwa vijijini kwetu hamna, ila unanunua tu, wanakuelekeza unatumia. Dawa hizi za hospitali zile wanapima. Sasa inafika kipindi katika mahangaiko, mtu unahangaika tu, kipimo kinakwambia una pressure. Sasa ukitumia dawa ya hospitali unaona labda bado inakusumbua, basi unaenda hata hizo 4A9 unatumia tu. Mungu akikujalia unapona.
Sawa mama, umezungumza vizuri. Na katika uelewa wako tangia enzi hizo, kwa sababu wewe tayari una umri kidogo mkubwa, tangia enzi hizo, je, ulishawahi kuona katika watu wa tiba mbadala lakini na tiba hizi za hospitali, je, ulishawahi kuona kuna watu aina yote ambao waliokuja kutembelea wagonjwa wao kwenda kwenda kupata maoni tofauti tofauti kwa wagonjwa, wateja na wananchi wa kawaida kwenda kuchukua maoni zaidi ya T.R.Msigwa?
Mimi sijaona kwa kweli kwenye kata yangu ya Mofu, sijaona wakifika na kuwatembelea wateja wao kuangalia afya zao zinaendeleaje, sijaona.
Kwa hiyo unamwambia nini Dr. Msigwa au unamshauri nini kuhusiana na dawa hii ya 4A9?
Namshauri dawa ya 4A9 Iendelee na ifike kata yetu ya Mofu.
Mama, shukrani sana na maana umekula chumvi nyingi. Una umri gani mpaka hivi sasa?
Mimi nina miaka 50.
Una miaka 50. Una familia ya watoto wangapi? Wajukuu wangapi?
Mimi na familia ya watoto 8, wajukuu wako 7. Wajukuu 8.
Wajukuu 8. Shukrani sana mama.
Asante.